Kama mwezi mmoja uliopita nyuma, msemaji wetu Ahmed Ali alishawahi kuzungumza kwamba kinachokuja kutokea katika mwaka huu, ikafika mahala akasema umeme unaweza kuzimika ili mradi watu wasipate kuviona hivyo vyuma, ili kuhakikisha kwamba watu wakapoteza maisha yao. Simba tuna malengo yetu, Simba tuna target yetu katika ubingwa katika bara la Afrika. Target ya kwanza tumefanikiwa kuiona Simba inakuwa klabu bora katika bara la Afrika. Ile tumefanikiwa. Nazungumza nanyi hivi sasa, kila mmoja amekuwa shuhuda, Simba imekuwa ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Ukizungumzia timu zaidi ya 600 na something katika nchi 54 ambao ni wanachama wa CAF. Hilo tumefanikiwa. Na kwa nini nasema hilo imefanikiwa? Ni moja ya target ya mwekezaji wetu na moja ya target Rais wa heshima Mohamed Dewji almaarufu Mo aliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma akasema, cha kwanza nataka kuhakikisha kuiona Simba inakuwa ya 5 katika bara la Afrika kwa ubora. Leo tunazungumza ni timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Lakini target ya pili kuiona Simba na kwenda kuchukua ubingwa katika bara la Afrika. Huwezi ukachukua ubingwa katika bara la Afrika kwa njia ya mkato. Huwezi ukachukua ubingwa katika bara la Afrika kwa timu ya kuungaunga. Moja baada ya kucheza robo mara tatu ya klabu bingwa barani Afrika, management ya Simba imekaa kwa kutafakari na ikaona ili uchukue ubingwa katika bara la Afrika lazima unahitaji kuwa na quality ya wachezaji katika bara la Afrika. Simba tunaongeza quality tulikuwa nayo, lakini tunaongeza quality zaidi ili kuhakikisha kwamba mwakani tunakwenda kuwa mabingwa katika bara la Afrika. Napenda sana kuambia waandishi wa habari kupitia Link TV, Nyundo TV na BATTLE TV, Simba Sports Company Limited, mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Sio hadithi na wala sioti. Nazungumza nanyi hivi sasa saa 8 kasoro, jua la Mwenyezi Mungu linawaka. Wekeni ikawa shahidi, Simba mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Na Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Simba tumefika mahala tunakwenda kumchukua mchezaji zaidi ya dola 200,000 kuvunja mkataba. Amini kwamba tuko serious kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri mwakani.
Bwana Kisugu, mchezaji gani?
Yeah. Kram kumchukua kutoka Ivory Coast. Brother, mwaka huu niwaambie tu, na naamini salamu zitafika kwa baadhi ya mabeki. Waangalie wakiamka kesho wanakwenda kucheza na Simba, kuna vyakula wasili wanaweza kuja kutapika pale uwanjani. Alafu watu wakaviona walivyokula wakasema hii balaa, wakachekwa. Kwa sababu winga Kram, winga Onana, hapa kati unachagua Izafiri au utembee na Bareke au utembee na Saido au yani yoyote kimweka hapa shughuli na kwa pevu. Naamini mabeki wajipange, wanakuja kupata shida. Lakini si lengo letu kwenda kuwatesa mabeki wa NBC. Lengo letu ni kwenda kuwatesa vilabu vitakavyoshiriki klabu bingwa barani Afrika. NBC sisi tumeumaliza.
Kwa hichi ambacho tunakiona katika timu ya Simba ni kwamba Simba iligundua ya kwamba kuna makosa ambayo waliyafanya msimu ujao, na ndio maana tunaona vyuma kama hivi vinashuka, lakini sio vyuma tu, ni vyuma ambavyo vimefanya makubwa kwenye klabu wanazotokea.
Si kana kwamba labda Simba amefanya makosa. Huwa nasema siku zote sisi Simba tumekuwa bora katika muda wote. Hii Simba ambayo inazungumziwa watu wengi ya mwaka jana ndio Simba ambayo imekwenda kutengeneza rekodi nzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio Simba ambayo imetupeleka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ile Simba ilikuwa bora, tunachofanya tunaongeza ubora zaidi ili kuhakikisha malengo ya Simba na target ya Simba mwakani yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Brother, mindset za wana Simba, maana yake unazungumzia management ya Simba, technical bench la Simba, mashabiki wa Simba. Mindset yetu kuhakikisha kwamba mwakani tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo watu wanazungumzia namna ambavyo Simba inavyosajili, maana yake wanazungumzia wachezaji, lakini pia rudisha mawazo yako, liangalie technical bench la Simba linavyotengenezwa. Linaongezwa na Brazil, linafuatiwa na Mtanzania Juma Mgunda, si ndio? Lakini kuna mtu pale katoka mwalimu wa magolikipa nafikiri katoka Tunisia, unakuja kukuta mwalimu wa physical fitness katoka Rwanda, unakuja kukuta mwalimu wa mchua misuli ametoka Kenya. Maana yake nini? Maana yake kwamba tunatengeneza mfumo ambao utakwenda kutengeneza technical bench ambao bora. Ukiwa na technical bench bora ambayo inapelekea unakwenda kuwa na timu bora. Maana yake tayari tuna management bora, si ndio? Ikiongozwa na Salum Abdallah Tay again. Sawa? Tuna technical bench bora likiongozwa na Robertinho. Si mbona vizuri? Tuna wachezaji bora ambao sasa hivi ndio wanaingia kwenye nini? Kwenye kundi. Na tuna mashabiki bora ambao ndio sisi pamoja na watu wengine. Tunatengeneza kwenda kutengeneza combination. Combination hii ambayo tunakwenda kuitengeneza mwakani, nataka nikuhakikishie Tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Napenda kuirudia hiyo kauli kwa sababu ndio target na vitu ambavyo vinatuumiza vichwa na vitu ambavyo viko katika vichwa vyetu. NBC brothers tumemaliza. Hakuna mwamba anaweza kutuzuia mwakani tusichukue NBC, hayupo. Na ndio maana niseme, niwaambie tu watani zangu Dar es Salaam Africans, napenda sana kuwacharula. Sisi tunasajili, wao wanafanya mapambio. Sisi tunasajili, wao wanakula keki. Sisi tunasajili, wanatembea kwenye maikulu. Tunawaambia kilichotokea mwaka jana, wasitarajie kwamba mwaka huu kitatokea. Niwapongeze sana chama cha mpira, wamesimamia ligi yetu imekwenda vizuri. Niwapongeze sana bodi ya ligi, kakaangu Jamali Kasongo pamoja na mzee Mguto wamesimama vizuri. Niwapongeze sana kamati ya waamuzi, pia imefanya kazi nzuri. Lakini bado kuna shida kwa waamuzi wetu, baadhi yao hawaitendei haki ligi yetu. Tuna ligi bora, tunatamani mwakani kuona tuna waamuzi bora. Kamati ya ligi muda mwingi na muda mrefu imekuwa inaandaa semina kuhakikisha na kwenda kutoa elimu nzuri kwa marefari ili kuhakikisha sheria 17 zinakwenda kutafsiriwa vizuri ili bingwa haki apatikane kwenye nchi. Naamini waamuzi ni wanadamu, kuna makosa ya kibinadamu, lakini kuna makosa makusudi. Sasa niwaambie tu watani, njia waliopita wasitarajie njia ile watakuta tena wazi. Wanaume wamekwenda ile njia wameziba. Uchochoro watakaopita tutakwenda kuziba katika hizo chochoro zote ambazo wao wanategemea kupita ili kuhakikisha mwakani bingwa wa haki anapatikana.
Kisugu wanakuambia ya kwamba Simba inapofikia kipindi cha usajili kama hivi, tunaona bomu nyingi sana, wachezaji ambao wanapewa sifa nyingi kubwa, lakini ligi inapokuja kuanza, msimu kuanza, watu wanakuja kuona hakuna chochote kwa wale ambao umewaleta. Tumeona hata kwa msimu ambao ulimalizika, wachezaji kama wakina Agustini Okra walikuja, wakina Okwa, Victor Akpan, wakina Otara walikuja hapa, lakini tumeona shughuli wameondoka vichwa chini, wachezaji ambao wengi walizania ya kwamba walikuwa ni wachezaji hewa, watumishi hewa ndani ya Simba. Hiki ambacho tunakiona na kile ambacho kilitokea msimu uliomalizika, wapo ambao wanakuambia ya kwamba hatushtushwi, hasa hasa watani zako hawashtushwi na hichi kitu ambacho Simba anakifanya sasa hivi kwenye usajili, kwa sababu wanaamini ya kwamba kilichotokea msimu uliomalizika na kinachoenda kutokea tena kwa msimu ujao ni kile kile.
Mimi sina hofu na watu ambao wanaishi kwa mazoea. Kama wao wanaendelea kuishi na mazoea, waache waendelee kuishi na mazoea kwamba kila mwaka Simba inatokea. Lakini lazima nikiri, kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili walikuwa quality player, lakini wamekuja kushindwa kuadapt kwenye ligi yetu. Mchezaji aliposhindwa kuadapt kwenye ligi, kuna vitu vingi ambavyo mchezaji anaweza kumtokea. Kwanza, inawezekana kwamba nchi anayokuja kwa mara ya kwanza ndio kwanza anaingia. Pili, ugeni unaweza kumtoa kwenye njia. Tatu, mazingira aliyokutana nayo yanaweza kumkataa. Lakini nne, hata kuadapt kwenye ligi yenyewe pia inaweza kumtokea shida. This is football. Kwenye mpira ndio vitu vya kawaida kwenye football inatokea. Nakumbuka Shevchenko anatoka AC Milani anakuja Chelsea. Kocha wakati huo Mourinho ni mchezaji ambaye anatoka kule ni mfungaji, lakini alikaa Chelsea mwaka mmoja bila kufunga magoli kama yale ambayo alikuwa anafunga wapi? Italy. This is football. Kwa hiyo kikubwa, wana Simba, tutabaki kwenye dua na sala. Hawa wachezaji tunaokuja kuwasajili waje kuadapt kwenye ligi yetu ili walete tija, manufaa ndani ya klabu yetu. Kuna muda mwingine mazingira yanaweza yakamtoa mtu kwenye mchezo. Mazingira yanaweza kumsababisha mtu asiadapt vizuri katika hiyo nchi ambayo anafanyaje, anayokwenda. This is football. Nitakupa mfano mzuri uliokuwepo hapa. Kuna mchezaji alikwenda Serukuma, tumemchukua sisi kutoka Kenya, Gor Mahia. Kule mfungaji bora, si ndio? Amekuja Tanzania hapa kwa mwaka mmoja, mwaka mzima, sio amefunga magoli mawili. Tukamwacha yule mchezaji. Lakini alivyokurudi kwao, nafikiri Uganda, akaenda kama mfungaji bora Uganda. Amekuja Juma Balinya kwenye nchi hii. Juma Balinya anatoka Uganda anakuja kwenye nchi hii. Naamini kwamba alikuwa mfungaji bora Uganda zaidi ya goli 16 au 18. Kama kumbukumbu yangu itakaa vizuri, sio? Anakuja Tanzania, anashindwa kuadapt. Yanga wanamwacha, anakwenda Kenya, si ndio? Kenya kule anaikuta ligi kwenye mzunguko wa pili, anakwenda kufunga magoli, tena watu wote walishangaa. Si ndio? Sasa kuna muda mwingine yawezekana mazingira akamtoa mchezaji katika. Sasa kama wao wanaendelea kuishi katika fikra kwamba kinachotokea kila mwaka ndio ambacho mwaka huu kitaendelea kutokea, brother, wacha wafikirie hicho. Lakini Simba Sports tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa ili kuhakikisha tunapeleka tija au tunapata tija kutoka kwa wachezaji wetu na kufanya vizuri zaidi.
Come on, beki huyo ndani ya mnyama.
Wachezaji bora wanakwenda kwenye timu bora. Wachezaji wakubwa wanakwenda kwenye timu kubwa. Sasa.
Sasa hivi brother, kama utakutana na sio wa Simba akaamua kufunguka, ndio klabu ambayo iniongoza Afrika wachezaji wengi kuomba kazi.
Acha masiala Kisugu.
Mimi nakwambia, sikwambii vitu vya kubahatisha, mimi mtu mzima bwana.
Klabu ya 7 kwa ubora Afrika.
Alafu kizuri zaidi hapa nilivyoongea, naongea na Battle TV, Inki TV naongea pamoja na Nyundo TV. Kwa nini naongea na hizi media? Kwa sababu najua mmekuwa mashupavu kufikisha ujumbe mapema kwa watu wa mpira. Na napenda watu wa mpira watembelee sana kwenye peji zenu ili kuhakikisha wanapata kilichokuwa radha cha mpira. Huwa mimi sibahatishi hivi ambacho nilizungumza. Sasa nataka nikupe za ndani, kuna mchezaji mpaka Yanga kwa ushahidi hata barua upo kaandika naomba kazi Simba Sports.
Ah, Kisugu.
Brother, mimi Mzaramo shekhe, nanongwa tena ya kahawa.
Mchezaji wa Yanga.
Yupo ameandika barua anaomba hata aje kwa mkopo Simba Sports. Lakini tunaambia target yetu na malengo yetu Simba si hayo. Sisi mipira hii ya kusumbuana hatutaki. Sisi tushakuwa timu kubwa. Sisi ni timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika brother. Unachukuliaje? Lakini seme tu, Yanga sio maadui, Yanga ni watani zetu. Kikubwa naombea. Najua na viongozi wapambanaji wanaendelea kupambana pale ambapo mambo yao yakikaa sawa sawa. Naamini kwamba watakuja kutangaza wachezaji wao ambao watakao wasajili. Lakini baya zaidi, watu wameshalamba namba 6 yao. Zimebakia zile namba 6 story tu. Lakini namba 6 ukweli wamba wameshamchukua. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, sandani hiyo timu ambayo sisi tuliompiga namba 6 wao wamerudia tena, kuna mchezaji mwingine wanataka kumchukua.
Ah, Kisugu.
Brother, weka hiki nilichokwambia. Endapo Yanga wakiondolewa bani yao na CAF muda wowote na FIFA, muda wowote unaposikia wanatangaza mchezaji, lazima wamtangaze mchezaji kutoka Ivory Coast, lazima wamtangaze mchezaji kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Kutoka hapo.
Si umeelewa vizuri? Maana yangu nini? Maana yangu yule ambaye waliyemkusudia watu wameshalamba.
Yule ambaye sasa nani kamlamba sasa?
Simba Sports ndio timu kubwa katika bara la Afrika hivi sasa.
Kuna mchezaji ambaye
Timu ya 7 brother. Unajua, ngoja nikwambie. Simba ni sawasawa kama na taasisi kubwa za serikali ambazo hata mtoto mdogo leo ukimuuliza unatamani kufanya kazi wapi, atakwambia mimi nataka kufanya kazi TRA. Mimi nataka kufanya kazi hapo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi hakuna mchezaji kwenye nchi hii, hakuna mchezaji wa Afrika Mashariki, hakuna mchezaji wa Afrika asiyetamani kuja kuchezea Simba Sports. Nimesema na nitaendelea kusema, wachukie wasichukie, wako wachezaji wa Yanga kwa barua wanaandika Simba kuja kuomba vibarua waje kufanya kazi.
Ah, mzee.
Brother, amini nilichokueleza. Mungu aliyoleta jua ananishuhudia haya ambayo niliyozungumza. Lakini kwa ustaarabu na kwa umakini wa Simba, kwa sababu Simba wanasajili kutokana na vitu viwili. Kwanza, kutokana na maelezo ya scouting wetu; pili, kutokana na maelezo ya mwalimu wetu namna ambavyo alivyotaka sehemu gani ziboreshwe. Kama ingekuwa tunasajili kimkukuru kukuru kama ilivyokuwa nasajili miaka hiyo, miaka usiniuze ya 80, wako wachezaji zaidi ya watatu wa Yanga wanasajiliwa Simba mwaka huu.
Wachezaji wakubwa wa Yanga wanaomba, wanaandika barua
Wakubwa brother. Wanaomba. Na hao wengine wanaogoma Yanga sababu wanajua kwa nini kugoma. Sijui umeelewa vizuri. Isingekuwa kugoma, wachezaji wangetangazwa. Hivi inawezekana wapi klabu ambayo imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika lakini wachezaji ndio wanaongoza kuandika barua na kuondoka kwenye nchi? Kuna nini? Wajiulize, wakae watafakari, watani wangu, muda unakwenda huu. Huu sio muda wa mapambio. Huu muda wa usajili. Wameweka standard yao katika shirikisho kule. Wametoka 70 wamekuja wa 16. Lazima wapambane mwakani waingie kwenye 10 bora, kwa sababu sisi mwakani tunakuwa mabingwa, maana yake tunakwenda kuchukua nafasi ya kwanza pale. Sasa sisi hatutamani kwenye nchi kama hii ambayo sisi tunakuwa mabingwa, maana yake tunakuwa namba 1 kwa ubora, tuko pale juu, alafu wenzetu tukuta 30 40. Wasipoangalia kuna ile gea inaitwa Rivers, unajua gea Rivers, wasipoangalia Yanga wanaweza kuweka gea Rivers wakarudi kule ambako walikotoka. Mimi kama watani wangu sitamani kuliona hilo kwa sababu wa kumchalula atakuwa hayupo. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Dar es Salaam Young Africans kuto kutangaziwa wachezaji wao kwa sababu ya sakata lao na FIFA. Lakini naamini kwa namna ambavyo walivyopambana, yawezekana kati ya kesho au kesho kutwa muda wote wanaweza wakaruhusiwa.
Lakini sio alianza kumchukua Kibambage.
Usajili wa ndani hauna shida brother. Usajili wa ndani hauna shida kwa sababu taratibu za usajili kwanza zinaanza ndani kwenye nchi yako. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye unaweza ukamtumia ndani, usiende kule usajili wake FIFA. Maana yake usimuingize, usiende FIFA kule, si ndio? Umeelewa? Ukamtumia kwenye ligi ya ndani, si ndio? Mfano sisi kuna wachezaji wengi tulitumia. Kuna ule mchezaji Mkenya Nafikiri nimemsahau kidogo jina lake, Mkenya yule, si ndio? Nikimkumbuka nitakwambia. Yule mchezaji tulikuwa tunamtumia kwenye nini? Kwenye ligi, lakini kwenye international game tulikuwa hatumtumii. Kwa hiyo yule mchezaji ambaye unamtangaza wa ndani, kama hao wamba kati ya leo au kesho, na hichi kitu ambacho ninachozungumza mimi sio sawa sawa, wamtangaze mchezaji yote. Si kuna mchezaji wamsajili kutoka Uganda wanaficha mpaka leo, wamtangaze sasa.
Kutoka Uganda.
Maana yake unaweza kuambia watu huyu nimemsajili kwenye taratibu na mwingizaji kwenye TMS. Matching system brother.
Kwa kuna bani hapo kwa watani zako. Na ndio maana hatuoni.
Wanapambana, wanapambana. Lakini kikubwa kwa sababu ni tani zetu, wache tuendelee kuwaombea. Nafikiri muda wote jambo linaweza likawa sawa sawa, lakini kikubwa wanabani.
Bado tunasikia Mayele pia kama shughuli haieleweki pale.
Ni mchezaji mzuri Mayele, Fiston Kalala Mayele ni kijana ambaye mimi nampenda, anavaa jezi namba 9 Yanga, lakini ningempendelea kabisa ile namba 9 na kwa uwezo jinsi ambavyo alivyofunga abadilishe jezi ile kuvaa. Kwa hiyo Simba sisi tuko vizuri, tuko sawa sawa, na naamini niwaambie wana Yanga bila kuogopa katika hili, ikatokea mwalimu, ikatokea scouting, wakamweka kwenye orodha Mayele kuja kucheza Simba Sports, hakuna mwanaume yote anaweza kuzuia brother.
Kisugu.
Kweli hakuna mwamba yoyote brother.
Mbona Ahmed Ally
Ngoja nikwambie, Simba Sports ndio timu ya kwanza inaingia kwenye rekodi ya Afrika Mashariki kuchukua mchezaji zaidi ya dola 200,000. Si umeelewa vizuri? Simba Sports ni ya 7 kwa ubora bara zima la wapi? La Afrika. Sio? Hivi Mayele target yake ni pesa, target yake kuhakikisha kwamba anakwenda mbele zaidi. Maana yake kama anahitaji kwenda mbele zaidi, lazima aje Simba Sports. Leo unapokwenda kuchezea timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, brother, wewe kama uko vizuri uweze kukaa hata miaka miwili mitatu na kwenda zako Ulaya na kula maisha.
Ulao unakula maisha.
Nakwenda kula maisha kupitia Simba Sports.
Kwa hicho ambacho unakiona sasa, kuna kitu gani ambacho unakiona kwenye msimu mpya ujao? Kwa sababu mmesikia habari wanakuambia kwamba kwa staili hii ambayo wanaziona kwenye vilabu vikubwa vya Tanzania, lakini ushindani katika usajili sasa hivi ambapo Azam, Simba, Singida na Yanga wanakuambia kuna mkubwa huenda msimu ujao akashika nafasi ya tatu.
Kwanza lazima nikiri kwamba tumekuwa na ligi bora sana. Tumekuwa na ligi bora sana. Tumekuwa na timu ambazo kila mwaka tunapogeuka zinakuwa na ushindani mkubwa. Leo ukiangalia Singida Fountain Gate namna ambavyo usajili wake ulivyofanya, unaona kabisa dhahiri shairi kwamba watu kuna kitu ambacho mwakani wakihitaji. Ukienda kwenye Azam Football nafikiri umeona namna ambavyo walivyofanya usajili wao, unaona kabisa mwakani kuna kitu wanahitaji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ushindani mwakani utakuwa mkubwa sana kwenye NBC ligi, lakini sisi kama wakubwa tunakwenda kuonyesha ukubwa wetu, kwa sababu ligi yetu imekuwa tough sana. Na ndio maana imekuwa ligi bora katika ligi bora barani Afrika, sisi ni watano. Maana yake nini? Maana yake ligi yetu imekuwa na ushindani mkubwa. Na naamini mwakani kwenye ligi yetu tutakuwa ushindani wa hali ya juu sana. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, mashabiki wenzangu, wapenzi wenzangu, wanachama wenzangu, kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipa support timu yetu mwakani ili kuhakikisha tunachukua ubingwa wa NBC na tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Kuna watu kama wanabisha hivi, hii nafasi ya saba ya Simba katika vilabu bora barani Afrika ni vipi? Yanga kacheza fainali ya shirikisho, Simba saba hiyo kaipata wapi wapi?
Kwanza saba tukutamka Simba Sports. Wametamka wenye mpira wao kwa maana shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Pili, niliwahi kuzungumza na vyombo vya habari. Niliwaambia hata ikitokea Yanga akiwa bingwa katika bara la Afrika katika shirikisho, hawezi kumzidi Simba kwa lenki. Leo kamwangalie USM Algeria, maana yake unapozungumzia USM Algeria ndio unazungumzia bingwa wa shirikisho barani Afrika. Wangapi? Wa 13.
13.
Sawa? Simba Sports wangapi?
7.
Brother, haya ni mashindano mawili tofauti, japokuwa yanamilikiwa na mtu mmoja, watu wamekataa. Sasa jana au juzi CAF ndo amedhihirisha kwamba mashindano mawili tofauti. Wanawaambia watu kuanzia mwakani ya mashindano yatajitegemea. Ukijichanganya kwenye klabu bingwa ukipigwa unakwenda kulima mkugilo. Sio kaka, umeelewa vizuri? Maana yangu kwamba CAF wana utaratibu wao. CAF wana pointi zao ambazo kila mwaka ukicheza maana yake CAF wanakusanya.
Kwa hiyo wanaweza wakapiga mahesabu miaka 4 5, wakati nyinyi wote mnashiriki katika hayo mashindano, si ndio? Wewe ulikuwa unatoka kwenye hatua gani? Wewe ulikuwa unakusanya kwenye pointi, unakusanya pointi ngapi? Mwisho wa siku wanakuja kujumlisha, ndio wanampata wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Mtu yoyote wa football alikuwa anaelewa lazima Simba nafasi ile atapanda, japokuwa Yanga atapanda, lakini hawezi kufikia kile.
Juzi bwana tulipata kupiga stori na mzee Kamwe bwana, ameongea vitu vingi sana kwenye soka, lakini pia kuna vitu ameviongea ambavyo watu wengi wamevishangaa kweli kuhusiana na Ally Kamwe.
Hata mimi nimevisikia. Hata mimi nimevisikia vizuri mzee Kamwe namna ambavyo alivyozungumza kwenye media. Nafikiri hata hali ambavyo amezungumza, na ukimsikiliza mzee kuna vitu vingi sana ameongea kwa busara ya hali ya juu. Kikubwa kama kweli vile vitu ambavyo mzee alivyoongea ndani yake ukivichunguza kuna ukweli alivyoviongea, na kweli kwamba kijana wangu Ali vile vitu ambavyo viko nani, lazima ajue kwamba kuna maisha ya kawaida na kuna maisha ya football. Lakini kikubwa zaidi niseme tu, kubwa zaidi ni waombe tu vijana kwamba hii dunia tunapita na hizi kazi zipo. Kuna watu walizianza na kuna watu wameziacha hizo kazi. Kwa hiyo yote kwa yote, baada ya kupata maelezo mazuri kutoka kwa mzee Kamwe, niombe sana kijana wangu Ally Kamwe, kama kweli hichi kitu kipo ambacho mzee alichozungumza, kimsingi lazima arudi nyuma, lazima asarende, kwa sababu wazee atabaki kuwa kwa wazee.
Anakuambia baada ya Ally kupata kazi Yanga akaanza kubadilika hata kwa mzee wake. Na hii naona ni baadhi ya watu wengi sana wanazungumza.
Ya mimi
Hata baadhi ya marafiki wanakuambia kwamba kijana baada ya kuingia pale kwenye taasisi ya wananchi akachange.
kwanza lazima niseme kwamba mtu yote ambaye anapata kazi lazima abadilike kwanza kwa majukumu. Kwa sababu muda mwingi nafikiri unaona Yanga na pilika pilika, kufanya shughuli zake, kwenda mchaka mchaka, kijana halali mchana, halali usiku. Naamini kwamba muda kwake unakuwa mchache sana jinsi ambavyo anaweza kugeni na familia. Lakini kikubwa zaidi, leo tunaishi katika maisha ya teknolojia. Nimuombe sana kijana wangu, siku zote wazee huwa wahitaji chochote kutoka kwa watoto wao, zaidi ya wazee huwa wanahitaji faraja. Ukichukua simu ukimwambia mzee habari ya asubuhi, kwake inakuwa faraja tosha. Niwaombe sana vijana, kazi hizi zisitubadilishe mawazo yetu na zisituondoe katika msingi ambako kule ambako tulikolelewa na tulikotokea. Sio, umeelewa vizuri? Lakini hapaswi sana kulaumiwa Ali. Mazingira na kazi anayofanya Ali, kila mmoja anafanyaje? Anaziona. Lakini niseme tu, Ali aishi kwenye teknolojia. Habari za asubuhi mzee, salama mzee, maisha yanakwenda.
Anakuambia mimi nikizungumzia Simba, msemaji wa Yanga, tusimzungumzie kama mtoto wake, tuzungumzie kama msemaji. Kwa hiyo msemaji wa Yanga anachukia. Mzee huyo anakuambia nikizungumzia Simba yangu huku, lakini Ally anachukia. Kwa nini mzee anaiponda Yanga? Hii vipi? Anaona kama sasa ushabiki na utoto na baba wapi na wapi. Mzee anakwambia mimi shabiki wa Simba, unachukia nini sasa?
Kwanza niseme Simba na Yanga ni watani. Simba na Yanga wanapenda sana kucharulana. Lazima nikiri kwamba mzee Kamwe ni Simba ambaye mimi namfahamu vizuri. Pata bahati ya kusafiri naye, tulikwenda Kigoma, tunakwenda kumbambua Yanga ile goli moja amfunga Tadeo Lwanga, kwa naye Kigoma. Bahati nzuri nikasafiri naye mzee tena kwenda naye Tanga, nafikiri ile mechi na Coastal Union, na bahati nzuri nikapata nafasi mzee ya kusafiri naye tena, tulikwenda naye Mtwara. Kwa hiyo unapozungumzia mzee Kamwe unazungumzia ni mtu ambaye Simba yuko ndani ya damu yake. Si ndio? Na mzee Kamwe alipoamua kuizungumzia Simba yake, Kamwe kwa maana ya Ali hatakiwi kuonyesha na hasira. Ajue sasa baba ametoka katika familia, amekwenda katika maisha ya Simba na Yanga. Na wala Ally Kamwe alipokwenda kuleta utani katika Simba na Yanga, pia mzee Kamwe naye hataki kuchukia kusema mwanangu anaongea vibaya. Hapana. Kwanza mwache yuko kazini, pili anakwenda kutimiliza utani wake wa Simba na Yanga. Wakati nimesikia mnafanya mahojiano na mzee Kamwe, nilimsikia anatoa story kwamba wakati anakwenda na Ali aliwahi kumnunulia jezi ya Simba kuvaa akalia sana. Matokeo yake akaja kumnunulia Yanga akapoa, maisha afanyaje? Akaenda. Kwa hiyo lazima akubali tofauti ya maisha katika football. Si ndio? Walipokuja kwenye football, usimba na uyanga lazima ufamilia ufanyeje? Ukae kando. Ali ana haki ya kuicharula Simba na mzee Kamwe ana haki ya kuicharula Yanga.
Labda kijana anaona mbona mzee kama anataka niharibie ugari wangu hivi.
Hapana. Sifikiri kwamba Ali anaweza kufikiria hilo jambo. Ali ni kijana mzuri, Ali ni kijana mtiifu, lakini mimi na imani siku zote lazima akubali Simba na Yanga ni watani. Kwa hiyo mimi nitabaki pale pale kwamba Simba na Yanga ni watani. Kwa hiyo mzee Kamwe alipoamua kuicharula Yanga, Kali Asilete fikra kwamba mzee anataka kuharibu kibarua cha kwangu. Kwa sababu Ali anatakiwa ajue kabla hajaja katika hii dunia mzee Kamwe tayari ameshakuwa Simba Sports. Kwa hiyo hakuna namna ambacho anachoweza kufanya mzee Kamwe akabadilika, si ndio? Akamnini wapi? Yanga. Lakini juzi nimemsikiza mzee Kamwe vizuri, akatumia busara sana mzee Kamwe. Kuna sehemu moja anasema, aliulizwa ubora wa msemaji wa Yanga na ubora msemaji wa Simba, wewe unaona wapi? Akasema hapana, lakini kwa sababu Ali mwanangu yuko vizuri isipokuwa utoto. Unaona jinsi ambavyo alivyojibu kwa usana yake mzee, isipokuwa utoto.
Utoto,
Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima tukubali maisha ya Simba na Yanga yapo, maisha ya kucharulana yapo, kama jinsi mimi ambavyo nilivyowacharula watu wa Yanga. Najua kuna watu wengine wanachukulia serious, kuna watu wengine wanachukua utani, lakini bila utani maisha hayawezi kwenda.
Unadhani kwa nini Ahmed Ally wengi wanamuona kama ni mtu fulani smart, anafanya kazi kiweredi, lakini pia hata baadhi ya wapo wengi ambao wanazungumza hivyo tofauti na wasemaji wengine?
Unajua katika maisha kuna safari. Kuna safari inakuwa ndefu na kuna safari inakuwa fupi. Ukija kwenye football, ukija kwenye taaluma ya habari, kutaka kumlinganisha Ahmed na Ali Kamwe, yani utofauti wake ni mbingu na ardhi. Si ndio? Ali alianza kuandika nafikiri kwenye magazeti, sijui Champions, sijui ni kuna gazeti alikuwa analiandikia. Alipotoka zake hapo tayari akaingia Azam, leo yuko Dar es Salaam Afrika. Nenda kaangalie rekodi ya Ahmed alikotokea mpaka hapa ambapo alipo. Kwa hiyo hawa watu ni wawili tofauti. Alafu hii taaluma pia inahusisha shule. Nenda kapime shule za hawa wasemaji. Simuelewa vizuri. Kwa hiyo ukiondoa shule unaona kabisa busara na hekima Ahmed zimemtawala kuliko kitu kingine chochote. Na anajua Ahmed pati ya football ni moja tu ya pati ya mpira. Kuna maisha baada ya football. Na ndio maana juzi uliona kwa bahati mbaya alivyoondolekewa na mzee wake, mzee Ali mwenyewe. Mzee nani? Ali, si ndio? Pale nyumbani kwao nafikiri kila mmoja aliona namna ambavyo watu walivyoitikia kwenda kumpa support katika kile ambacho kilichotokea. Ni dalili tosha ambazo zinazoonyesha kwamba huyu ni mtu wa watu. Simuelewa vizuri? Niwaambie tu ndugu yangu Ali Kamwe, namkubali sana kijana wangu, na kuna muda mwingine tunawasiliana katika mambo yetu ya maisha. Kazi ni moja sehemu ya njia, lakini ajue tumezaliwa na wazee wetu. Baba atabaki kuwa baba na mama atabaki.
Utani wa jadi hatari sana, unaweza ukaharibu kabisa, ukagombanisha kabisa.
Yeah. Utani nzuri, utani nzuri, lakini waambie sisi tunasajili, wao wanafanya mapambio, lakini waambie.
Bwana Kisugu, neno lako la mwisho kwa stori zote ambazo tumezungumza leo.
Kikubwa kwanza niwashukuru sana kuja kunitembelea. Niwaambie tu karibu sana Kongowe. Kongowe kwema atakaye naje. Niwaambie mashabiki wa Simba tunahitaji kuja kuongeza nguvu zaidi kuliko zile za mwaka jana kwenda kusupport timu yetu. Lakini pia niwaambie wa Tanzania, maana yake ndani yake kuna Yanga, ndani yake kuna Simba, kuna Azam. Football inatuunganisha kwa marafiki. Lakini pia watu wa Yanga wajue Simba na Yanga ni watani. Swala la kushauriana kwenye football lipo. Sio vizuri? Tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba amani na utulivu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea. Mungu ibariki Simba Sports, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki Simba wa mabingwa wa Afrika mwakani.
Bwana ni Bro Kisugu, nilikuwa nikizungumza naye kwa stori zote tulizozungumza. Unaweza ukaacha komenti yako, twende sawa zaidi. Asante.